Bwana, niko na Mshery Abu Twalib. Huyu bwana ni mlinda mlango wa kikosi cha Young Africans. Niko naye hapa, tunapiga naye story mawili matatu. Bila shaka kuna watu wengi wanataka kufahamu taarifa nyingi kutoka kwake. Unajua ustaa tena. Bwana Mshery, mambo vipi ndugu yangu?
Poa brother, vipi?
Safi. Hivi mimi tushawahi kufanya interview hivi wawili?
Tushawahi kufanya sana sana, sio mara moja.
Vipi mwanangu, maisha ya Young Africans una enjoy?
Eh? Wewe enjoy?
Mimi na enjoy maisha yangu. Na wewe una enjoy maisha yako?
Sio maisha yako, yani wewe kumoja mchezaji wa Yanga uenjoy?
Na enjoy sana.
Basi hata mimi na enjoy brother. Yeah, na enjoy kwa sababu timu inafanya vizuri, kwani usi enjoy bro? Na enjoy. Yeah.
Kuna utofauti gani wa sehemu zote ambazo ulizopita na Young Africans kwa hii misimu miwili ambayo misimu mitatu ambayo umekaa?
Zipo tofauti kwa sababu toka nimekuja, tofauti ya kwanza kabisa nimeweza kuchukua ubingwa wa kwanza mpaka leo hii nipo. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana. Hiyo ndio tofauti kubwa.
Hiyo ndio tofauti ambayo ipo Young Africans.
Yeah.
Sawa. Unaweza vipi kumanage muda wako wa kazi kwa maana ya timu pamoja na familia yako?
Muda wa kazi unajulikana, baada ya hapo naingia kwenye familia yangu. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho kinajieleza kabisa. Na pia wanajua kabisa mimi naenda kazini, nikirudi narudi nyumbani. Kwa hiyo tofauti zipo. Na muda kama ambao kidogo tupo likizo, basi nabaki na familia.
Kwa sasa tuko likizo.
Likizo sina FIFA break kaka, tuna timu za taifa zinacheza leo, Taifa Stars inacheza. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatujajumuishwa katika timu ya taifa, kwetu ni muda wa kupumzika kidogo.
Sawa. Young Africans ina malengo makubwa. We kama mchezaji ni namna gani pia unakuwa ni sehemu ya kuyavaa hayo malengo na kuhakikisha malengo hayo yanafanikiwa?
Kwanza mchezaji lazima uendane na malengo ya timu. Lazima, kwa sababu malengo yako hayawezi kuwa madogo, klabu ika na malengo makubwa. Mchezaji binafsi lazima ana malengo kulingana na timu. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni makubwa zaidi ya timu. Yeah. Yakiwa makubwa zaidi ya timu, basi nitaweza kuivusha timu katika malengo yake na mimi kuweza kufika katika malengo yangu zaidi.
Na malengo ya timu kama ambavyo wanasema sasa hivi ukiwezekana ubingwa wa Afrika, inawezekana?
Kwani ishindikane kaka? Inawezekana vizuri kabisa. Tunajitoa, tunapambana kama wenzetu ambao tunakuja tunacheza nao wanajitoa. Kwa hiyo inawezekana, kila kitu kinawezekana. Wewe uamini hilo?
Mimi naamini.
Inawezekana brother, inawezekana.
Timu ipo.
Wewe uioni? Timu ipo. Sio mpaka leo brother hii hivi uamini kama timu ipo Young Africa? Una mashaka na usajili wa Yanga?
Sina mashaka nayo
Yeah, timu ipo. Timu ipo bro.
ya kubeba ubingwa wa Afrika.
Yeah, yani kabisa, kwa sababu hata ukiangalia usajili mkubwa ambao umefanywa na viongozi, wana malengo yao ambao wameyalenga. Siwezi kuyasema mimi binafsi wanayajua, lakini wana malengo yao ambao wameyalenga. Kwa hiyo malengo ya timu yapo na malengo ya wachezaji binafsi yapo, na timu ipo ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Wachezaji quality ni kubwa sana na akili zao zipo vizuri na wapo kimwili pia wapo tayari kujitoa kwa sababu ya club.
Hivi kuna watu wengi wanajiuliza sana. Kuna muda baada ya ushindi ama baada ya mafanikio fulani kunatokaga clip moja hivi pale Young Africans kwenye ukurasa rasmi kwamba rais alikuwa anazungumza na nyie, anazungumza maneno ya kuwatia moyo, kuwaongezea morali. Hivi inavyotokea moment kama ile, rais amekuja kambini afu mna mchezo mkubwa. Kwanza ni picha ipi ambayo kama wachezaji inawajia kabla hajaenda kuzungumza, kabla hamjajua anakwenda kuzungumza nini? Yaani mmemuona tu leo kambini ama rais amekuja ama mazoezini na mnafahamu kesho kuna mechi kubwa ama kesho kutwa kuna mechi kubwa ambayo mnakwenda kucheza.
Kwanza mimi kuna kitu kimoja nitakwambia brother. Yule bwana president, brother engineer, anaishi na watu akiwa kama ni mzazi. Katika familia ukiishi na watoto wako vizuri, mzazi ukiwa mzuri, basi watoto wako pia watakuwa na furaha na wataweza kufanya kila kitu vizuri kukufurahisha mzazi, ndio maana yake. Kwa hiyo cha kwanza yeye ambacho anaweza kukiwini katika uongozi wake, anaishi na sisi kama mzazi wetu. Kwa hiyo endapo tutamuona pale, tunajua kabisa leo kuna maneno mazuri, kuna vitu vizuri vya kutupa nguvu kuweza kupambana zaidi. Kwa hiyo uwepo wake ni muhimu sana kwetu sisi. Tukimuona tunafurahi na tunajua kabisa leo tunaenda kupewa nguvu ya ziada kutoka kwake. Yes.
Nguvu tu ya maneno ama na vitu vingine.
Ya maneno, wewe unataka kitu gani tena Nasibu? Nguvu ya maneno ndo kila kitu. Atakupa pesa itaisha, lakini maneno yake yatabaki, yataishi. Kwa hiyo ukienda ukiyafikiria maneno yake, mimi leo hata nikiyafikiria maneno yake ambayo anatuambia, naweza nikaondoka naye katika career yangu ya mpira yote, sio Young Africa. Kwa hiyo nguvu ya maneno yake ni nguvu kubwa zaidi ya pesa ambazo wewe unazovifikiria. Yeah.
Na anapokuwa anazungumza vile, nini ambacho baada tu ya mazungumzo yake wakati mnaondoka pale wachezaji, kichwani mnatengeneza picha gani?
Kwenda kuipambania klabu yetu, kwa sababu maneno yake hayakuweza kukuvunja moyo, yamezidi kukupa moyo. Kwa hiyo yanakupush kwenda kufanya vizuri. Yeah.
Kuna siku ambayo mliyahitaji maneno yake hamkayakosa?
Hapana. Haikuwahi kutokea hicho kitu. Haikuwahi. Na yule aji kipindi tu cha mechi kubwa wala mechi, yani anakuja muda, yani hadi kufanya mazoezi anakuja anafanya. Ni mzazi mzuri sana.
Sawa. Ni mechi gani ambayo mmeshawahi kucheza ilikuwa ngumu kiasi ya kwamba bana leo hatutoboi, lakini dakika 90 zimetokea mmetoboa?
Sisi kila mchezo ambao tunaenda kuucheza tufikiri kwenda kushinda kwanza. Kwanza tunaenda kwa heshima na kuheshimu timu pinzani, haijalishi ni nani. Baada ya mchezo ndio inaamua sasa kwamba tumeshinda tujashinda, lakini siku zote tunaenda kwa kuheshimu wapinzani kwanza.
Hujawahi kusema hii mechi ngumu hii?
Mechi ngumu, hamna mechi rahisi Nasibu. Mechi zote ni ngumu, ligi kuu zote. Sisi ushindi wetu unatokana na kujitoa bro. Yaani kujitoa kwetu ndio kuweza kupata matokeo. Yeah.
Hivi ukisajiliwa Young Africans kuna naweza nikasema kuna kiapo unakula. Kuna sehemu unalishwa kiapo kwanza bana, umekuja kwenye chama letu bana, sisi misingi yetu ni hii na hii na hii, kula kiapo.
Hapana. Hapana. Haipo hivyo, lakini binafsi kama mchezaji unaishi kwa malengo, unapokwenda katika timu kubwa utaijua historia ya timu jinsi ilivyo. Kwa binafsi lazima na wewe upambane kuendeleza ile historia ya klabu.
Wewe ulisoma kwanza kabla ya kujiunga Yanga?
Kusoma?
Kuisoma historia ya klabu.
Naijua hivi klabu ya Yanga unaweza ukasoma historia yake. Kwani unaijua tu kwamba Yanga ipo, yaani unaijua kwa sababu sasa ukizaliwa leo unajua kabisa chama CCM, hivi unaelewa kabisa. Mimi nimezaliwa najua chama CCM. Kwa hiyo nimekuwa katika akili zangu najua kabisa kuna klabu hii na hii, naelewa. Kwa hiyo najua kabisa na hata historia yake naifahamu.
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Bana, nitajie mchezaji ambaye nitengenezee mchezaji ambaye kwa upande wa vichwa, yani akipiga kichwa ni hatari kweli kweli. Unampa nani kwanza kichwa
Kwa wakati gani, yani kwa kipindi hichi ambacho nacheza au hata nikiwa naangalia?
kipindi hiki ambacho unacheza
Kichwa cha kuokoa, cha kufunga.
cha kufunga?
Position gani?
Mshambuliaji
Mshambuliaji, okay. Kwa mshambuliaji, mastrika wa Yanga pale wote vichwa vyao viko vizuri sana kwenye kufunga. Kwa ambao nimecheza nao mpaka sasa hivi, Baleke mzuri kwa vichwa, Prince mzuri, Clement ni mzuri pia. Yaani kiukubwa Yanga mpaka masenta beki wao pia ni wazuri sana kwa vichwa. Mwenyewe pia unaona. Tuna new top scorer pale anakuja. Kwa hiyo wengi ni wazuri. Dickson ni mzuri, Bakari kashafunga sana, kwa hiyo wengi ni wazuri kwa head up.
anaweza kutuliza vizuri mpira kwa kutumia kifua,
Kwenye tasnia ambayo mimi nacheza, Faisal.
anajua sana.
Wewe si unamuona lakini Fei anapata mpira juu anashuka nao kaka. Kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo Fei yuko vizuri kwenye swala hilo.
Sawa. Anayetumia mguu wa kulia ambaye anaupiga vizuri kabisa
Wa kulia mimi si mguu natumia kulia. Natumia mguu wa kulia mimi.
upande wa kushoto
Kushoto Nixon anatumia.
kwa unampa Nixon.
Kwa sababu left footer. Nitampa DJ kati atumia mguu wa kulia? Hapana. Nixon anatumia mguu wa kushoto.
Okay, sawa. Nikikutajia herufi nitajie timu ambayo wewe unaifahamu. Herufi A,
Arsenal,
herufi B,
Barcelona,
herufi C,
Chelsea.
herufi D.
D. Timu gani? Mbona timu ngumu hizi? Wewe unajua?
Dortmund.
Okay, sahihi. Dortmund ya.
Herufi F,
Fenerbahce.
herufi Z,
Zambia au timu ile ya taifa.
X.
X. X hapana, sijui. Wewe unajua? Hebu nitajie uniambie X.
Bana ipo kweli X? Bana sawa. Chama Faisal unaondoka na nani?
Wote wawili nitawatumia kwenye position tofauti. Au
Mayele Prince Dube.
Mayele, Prince. Wote wawili naondoka nao. Mmoja ataanza, mwingine ataanza, atakaa sabu.
Bana Hamza Jobu unaondoka na nani?
Watacheza wote wawili, 4 na 5.
Diara Msheri.
Mmoja ataanza, mwingine ataanza.
Wewe utajua, mimi sikwambii nani anaanza. Kwa hiyo mmoja ataanza.
Boka Kibabage.
Boka au wewe maswali yako wewe.
Kibabage.
Mmoja ataanza, mwingine Kibabage na Boka wote nachukua kwa sababu katika timu hakuna position moja. Yaani mimi swali lako nitakujibu. Lazima ujue kwenye timu hamna position moja. Sana sana kama wawili Jobu na Hamza nimekutajia watacheza 4 na 5.
Sawa. Ushikaji wenu wewe, Jobu pamoja na Kibabage. Hivi na Kibwana, hivi ulianzia wapi?
Na Kibwana. Toka tuko wadogo. Sisi toka wadogo kabisa. Sisi tumeanza katika akademi tukiwa wadogo kabisa. Jobu mimi nimesoma shule ya msingi, unaweza kuamini?
Siwezi.
Nimesoma naye Diki. Shule ya msingi, sekondari. Kwa hiyo mimi na Diki yani na wanangu wote sisi yani tunajuana toka tunacheza Umitashumta. Unajua Umitashumta? Shule ya msingi, sio Umiseta. Imagine tumetokea wapi. Kwa hiyo ni mbali sana, urafiki wetu haujawa ukubwani. Sisi sasa hivi ni ndugu.
Na alianza Jobu, akaja Shomari Kapombe, Shomari Kibwana Shomari Yanga.
Kuja wapi? Kuja wapi? Hapana.
Hivi alianza Kibwana Shomari, akaja Jobu, ukaja wewe, kafuatia Kibabage.
Sahihi.
Wakati ambao mko watatu Yanga, Kibabage bado mara yuko Mtibwa, akatoka Mtibwa akaenda Singida. Mlitamani kujua naye Yanga?
Tulitamani lakini yeye ni mwenzetu ambaye ni alifanikiwa kwanza kwenda Pro, kama unakumbuka Nixon alienda Morocco, tukabaki sisi. Baada ya kuondoka na sisi ndo Mwenyezi Mungu atufungulia, akaanza Kibwana, akafuata Dickson, nikafuata mimi, naye baada ya kurudi tena akajiunga na Yanga. Kwa hiyo mwendelezo wetu ni mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wote hao ukiachana na nyinyi wote, Kibabage ndo mchezaji pekee ambaye amecheza timu nyingi kuliko nyinyi.
Sasa sisi tumecheza timu mbili, ni Mtibwa na Yanga. Nixon kacheza Mtibwa, kacheza KMC, kacheza Singida, akarudi Mtibwa tena akaja Yanga.
Njombe Mji,
Njombe, unakumbuka kweli. Njombe pia kacheza Nixon. Kwa ni mtu ambaye kacheza timu nyingi sana. Difa, Morocco, El Jadid.
Jadida. Bana sawa, nikushukuru ndugu yangu.
Poa mwanangu.
Au unasema?
Sana.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.